TV. Hii ni Dunia Duara inayokuja kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa hapa hapa Mlimani TV. Na siku ya leo utakuwa nami Neema Mlai, ambapo nitakujuza habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Na timu nzima ya Mlimani TV ipo tayari kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Karibu. Na mtazamaji, na sasa tunaanza moja kwa moja na habari za kitaifa, ambapo makamu wa rais Dr. Philip Mpango ameongoza hafla ya kusaini hati za makubaliano ya kuondoa hoja za muungano zilizopatiwa ufumbuzi kupitia vikao vya kamati za watendaji wa serikali ya Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Akizungumza baada ya kusaini hati hizo, Dr. Mpango amesema kupitia vikao vya kamati hizo hoja 11 kati ya 18 za muungano ambazo zimepatiwa ufumbuzi zimeondolewa kutoka miongoni mwa kero za muungano. Frank Shihulia ana taarifa zaidi.
Dr. Mpango ametaja baadhi ya manufaa ya makubaliano hayo kwa serikali zote mbili kuwa ni pamoja na kuwezesha kutungwa kwa sheria ya usimamizi wa uvuvi wa Bahari Kuu, pamoja na kufungua fursa za ajira kwa vijana, pamoja na mgawanyo wa mapato yatokanayo na misaada ya kibajeti.
Makubaliano yaliyofikiwa leo yatakuwa na faida zifuatazo kwa upande wa serikali zote mbili na wananchi wake. Kwanza, kutungwa kwa sheria ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu, sheria namba 5 ya mwaka 2020, kutaongeza ufanisi katika usimamizi na uendelezaji wa uvuvi wa Bahari Kuu na kuhamasisha uwekezaji katika uvuvi wa Bahari Kuu. Na bila shaka wananchi wetu walioko katika sekta hii na uchumi wa Zanzibar na uchumi wa Tanzania bara utaimarika. Lakini pili, makubaliano juu ya usimamizi na mgawanyo wa ajira katika taasisi za muungano yataongeza hamasa na manufaa kwa wananchi wa pande za muungano, pande zote mbili, kuweza kutumia fursa zilizopo katika muungano wetu. Nafahamu kabisa ajira ilivyo changamoto kwa vijana wetu pande zote mbili za muungano. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana. Lakini jambo la tatu, makubaliano juu ya utaratibu wa mgawanyo wa mapato yanayotokana na misaada ya kibajeti kutoka nje. Kwa Kizanzibari naambiwa inaitwa General Budget Support. Lakini pamoja na misaada ya kibajeti ya kisekta yataongeza ufanisi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Kupitia kikao hicho, makamu wa rais amewaasa viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona kwa kupata chanjo na kuvaa barakoa kwa kuwa ugonjwa huo upo.
Nataka viongozi, nimekuwa hivi wote tunatambua kubwa la ugonjwa wa korona bili nchi yetu, lakini pia dunia. Kazi iliyopo humu ndani akipotea kwa sababu ya korona ni hasara kubwa sana kwa taifa. Nataka kuwasihi sana kila mmoja wetu aone dhamana kwanza ya kujilinda, lakini pili kuwalinda na wenzake wanaotuzunguka. Hata kama umechanja, wataalamu wanachotuambia inakusaidia kupunguza tu makali ya ule ugonjwa, haina maana kwamba huwezi kupata. Kwa niwaombe sana viongozi wenzangu kuwa mfano kwa wananchi ambao wanatuangalia hivi sasa katika kujikinga na ugonjwa wa korona.
Kati ya hoja hizo 11 zilizopatiwa ufumbuzi, 9 zimeandaliwa hati za makubaliano na 2 za kiutendaji ambazo kwa ujumla imechukua miaka miwili kuzitafutia ufumbuzi. Frank Shuria, Mlimani TV.
Nakushukuru sana Frank Shihulia. Na sasa tunaangazia taarifa nyingine, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema kuanzia Septemba mosi 2021 Ada za maegesho ya magari katika barabara zinazomilikiwa na wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA zitakuwa zinalipiwa kwa njia ya mtandao badala ya fedha taslimu. Ziada Omari ameandaa taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi huo, RC Makalla amesema mfumo huo utaanza rasmi kutumika jijini humo Septemba mosi mwaka huu na utaenda kutatua kero na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto ambazo RC Makalla amesema zitakwenda kumalizwa na mfumo huo ni rushwa na mianya ya upotevu wa mapato uliokuwa ukisababishwa na ukusanyaji kwa njia ya keshi, ambapo mtu alikuwa na uwezo wa kufikisha serikali kiasi kidogo cha fedha kuliko kile alichokusanya. Aidha, amesema mfumo huo utatoa pia ufumbuzi wa kero ya uonevu na manyanyaso yaliyokuwa yakiwakuta wenye magari kutokana na uwepo wa watumishi wasiokuwa waadilifu. Ziada Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa mtazamaji, ni wasaa wa habari nyingine, ambapo Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi za Afrika zilizoko katika mstari wa mbele wa matumizi ya falsafa ya Kaizen inatarajia kuwa mwenyeji wa kongamano la Kaizen barani Afrika la mwaka 2021 ambalo litatumika kushirikisha wadau kuhusu mafanikio na kubadilishana uzoefu. Revocatus Thomas anafafanua zaidi.
Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara William Ole Nasha amesema kuwa kongamano la Kaizen lilianzishwa mwaka 2007 nchini katika sekta ya afya na baadaye sekta nyingine, ambapo linawezesha kufahamu ni namna gani unaweza kutumia rasilimali za nyumbani vizuri ikiwemo muda.
Maanisha nini? Ni falsafa ambayo nchi, taasisi binafsi, watu moja moja wanatumia kuboresha na kujiletea maendeleo kwa kujipanga kimkakati, kuanzia upangaji wako wa muda unapofanya kazi, upangaji wako wa rasilimali za kuwekeza, namna gani unatumia rasilimali watu katika kuchagua wafanyakazi, namna ya kuwasimamia, namna ya kuwalipa, namna ya kuwamotivate. Ni falsafa inayojali umakini na umahiri katika uzalishaji, katika maana ya kwamba unataka kuzalisha kilicho bora ili kiweze kushindana. Kimsingi tunasema ni dhana ya kujenga excellence, ni dhana ya kujenga ubora. Sasa kwenye dunia yetu ambayo ushindani ni mkubwa na wazalishaji ni wengi na bidhaa ni nyingi na kuna ujanja wa kila aina, ni lazima uweze kushinda katika haya yote. Sasa nchini kwetu ni falsafa ambayo tumeichukua kwa muda tayari, sasa tuna miaka mingapi tokea tuanze kuitekeleza?
Ya kwenye manufacturing sector ni miaka 7, lakini kwenye afya ilianza 2007 na TRA ilianza 2012. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba inaenda kidogo kidogo.
Kwa hiyo kuanzia mwaka 2007 kwa nyakati tofauti tofauti na sekta tofauti tofauti tumeanza kuitekeleza hii falsafa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo amesema kuwa kongamano la Kaizen litasaidia kupunguza tatizo la ajira nchini kwa kutoa mikopo kwa vijana wengi ambao hawana ajira katika wilaya yake na hata nchi nzima.
Angalia basi ni kwa namna gani sisi tunatoa hela nyingi sana kwa makundi mbalimbali ya wajasiriamali vijana, tuna makundi ya watu wenye mahitaji maalum, tuna makundi ya kina mama, na hawa wanafanya shughuli mbalimbali za kujijenga kiuchumi.
Sawa sawa.
Sasa ukiangalia hizi shughuli ambazo wanazifanya, pengine kupitia falsafa hii wanaweza kuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Tusiishie tu kwenye hizi kama wenzetu wa kioo ambao tayari hawa wameshatoka kule kwenye biashara za chini SMEs wanafanya vizuri zaidi. Tuangalie basi kwenye yale makundi ambayo yanawezeshwa na manispaa kupitia OnSource. Tunawawezesha vipi wakawa na ufanisi, wakawa na bidhaa zenye viwango vya kimataifa na ubora, na wao wakaweza kushindana.
Kongamano hilo linafanyika kuanzia Agosti 24 hadi 26 katika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam kwa njia ya mtandao, likiwa na kauli mbiu ya fursa ya kuharakisha maendeleo ya viwanda na biashara barani Afrika. Albun Medadi, Mlimani TV.
Na sasa mtazamaji, ni wasaa wa habari za kimataifa ambapo tunaanzia huko nchini Zambia, ambapo rais mteule wa Zambia Hakainde Hichilema Ameapishwa kuwa rais wa saba wa nchi hiyo kwenye hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa mataifa mbalimbali akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa mkusanyiko wa habari za kimataifa tuungane naye Grace Isaac.
Tukio hilo la uapisho limefanyika nchini Zambia na kuhudhuriwa na viongozi pamoja na wawakilishi kutoka nchi mbalimbali za Afrika akiwemo Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Katika kutoa salamu za pongezi, viongozi wa mataifa mbalimbali wamempongeza Rais Hichilema na kumtakia majukumu mema ya kuiongoza nchi hiyo, huku akisisitiza ushirikiano wa nchi za Afrika kwa kuzingatia msimamo mzuri wa siasa pamoja na demokrasia. Zaidi wamesisitiza ushirikishwaji na usimamiaji wa haki za raia katika nchi hizo zilizokuwa zikitawaliwa na wakoloni, na kwamba serikali zisimamie vizuri kuhakikisha wananchi wote wanashirikishwa vyema katika mambo muhimu ya nchi ili kuchochea amani na maendeleo. Na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Henrietta Fore ametahadharisha kuhusu hali ya kibinadamu inayozidi kuwa mbaya nchini Yemen kutokana na vita vinavyoongozwa na Saudi Arabia dhidi ya nchi hiyo masikini ya Kiarabu. Henrietta Fore amesema hayo wakati analihutubu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na hali ya kibinadamu nchini Yemen na kueleza kuwa kila baada ya dakika moja mtoto mmoja wa Yemen hupoteza maisha kutokana na sababu zinazozuilika kama vile utapiamlo na magonjwa yanayoweza kudhibitika kupitia chanjo. Amebainisha kuwa miaka 6 iliyopita watu wazima walianzisha vita Yemen na walichukua hatua hiyo licha ya kufahamu matokeo mabaya ya migogoro ya namna hii kwa watoto wadogo. Afisa huyo wa ngazi ya juu ya UNICEF amekumbusha kuwa watoto milioni 11.3 wa Yemen wanahitaji misaada ya kibinadamu, huku milioni 2.3 miongoni mwao wakisumbuliwa na utapiamlo wa kiwango cha juu. Marekani imemwekea vikwazo mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Eritrea Philipos juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika jimbo la Tigray. Vikwazo hivyo vya Marekani dhidi ya Jenerali Philipos vinafuatia ripoti ya kuwa Eritrea imepeleka wanajeshi zaidi katika jimbo la Tigray linaloshuhudia mapigano. Marekani imesema itazizuia mali zote za Philipos na kwamba raia wa Marekani watazuiliwa kufanya biashara ya aina yoyote na mkuu huyo wa wafanyakazi wa jeshi la Eritrea. Licha ya vikwazo hivyo, Eritrea imekanusha kuwa wanajeshi wake wamehusika na matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu katika jimbo hilo la kaskazini mwa Ethiopia. Nikiripotia Mlimani TV, Grace Isaac, elimu kwanza.
Na mtazamaji, taarifa yake Grace Isaac kutoka habari za kimataifa zinatupeleka moja kwa moja kupata mapumziko mafupi, ambapo tukirejea tutaangazia katika anga la michezo na burudani. Nikusi, endelea kuwa nasi.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na UNESCO inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yaani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Na ili kujiunga, mwombaji anatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Septemba mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992.
Karibu tena mtazamaji wa Mlimani TV, na sasa tunaangazia habari za michezo na burudani, na tunaanzia na soka la hapa hapa Tanzania ambapo mashabiki wa klabu ya Yanga wametamba kuelekea kilele cha wiki ya wananchi Jumapili Agosti 29 kwamba klabu yao imejiandaa vyema kwa ajili ya msimu ujao na mashindano ya kimataifa. Kilian Silvin ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo wametoa leo walipotembelewa na kamera za Mlimani TV na kusema wamejiandaa vyema kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi.
Tisha, mwanachama wa Dar es Salaam Yanga Afrika na makama mwenyekiti wa tawi la Kariakoo. Sisi Yanga tumejipanga, jambo letu tarehe 29 watu waje kwa wingi na kila kitu kitakuwepo, kitakuwepo jezi, hata kiingilio sio kikubwa sana. Kwa hiyo wanachama wa Yanga wa Tanzania nzima tunaomba wafike katika jambo letu, nadhani watafurahi. Kuna jezi zitaanza kuuzwa toka kesho. Kule uwanjani tulishajipanga na wachezaji wanaingia leo ili kuja kuangalia mechi ya wananchi. Nadhani watu wa Yanga wafanye bidii sana, kuna kitu kinataka kutokea kikubwa kwa upande wa Yanga. Waje kwa wingi, waje waione timu yao iliyosajiliwa mwaka huu. Mwaka huu Yanga ni starehe, sio furaha. Mwaka huu ni Yanga mwaka wa starehe, sio vinginevyo.
Mimi naitwa Francis Kaswahili, ni mwanachama wa Yanga wa siku nyingi, lakini pia ni katibu msaidizi wa wazee wa Yanga. Sisi siku ya Mwananchi tumejipanga, tuko sawasawa na wazee wetu watashiriki katika siku ya Mwananchi katika mambo mbalimbali ikiwemo shughuli mbalimbali za usafi katika maeneo ambayo tumeshaelekezwa na viongozi wetu kwamba tuyafanikishe lengo kutimiza siku ya Mwananchi. Hiyo ni siku yetu kwa hakika, kwa vyovyote na namna yoyote wayo tutashiriki. Na
Ndugu Thomas Mdeka, mwanachama ngunguli wa Yanga Afrika. Siku ya Mwananchi, kwanza tumefarijika uzinduzi uliofanyika siku ya Jumapili Zanzibar chini ya makamu wa pili wa rais, na siku ya Jumapili ambao kwa sehemu ya Benjamin Mkapa kuna jambo letu ambao siku ya Mwananchi. Sisi tumejipanga vizuri na maandalizi yanakwenda vizuri. Lengo na madhumuni ni kwamba kile kitakachokipatikana kitatusaidia kwa msimu wa ligi itakayoanza season inayofuata. Vile vile ningewashauri kwamba wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, wakereketo wa Yanga, kwa sababu hili jambo letu ni tarehe 29. Kwa hiyo hata wale watu ambao wako mikoani, mikoa ya karibu, hata mikoa ya mbali, basi wajitokeze kwa wingi waje kwenye jambo letu, kwa sababu hili jambo letu sio la mtu mwingine. Lakini pia hili jambo kwamba watani wetu wa jadi tunawakaribisha kwenye jambo letu.
Kwa upande mwingine, wamesema wana imani kubwa na usajili uliofanywa na klabu hiyo na wanaamini kikosi chao kitafanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya Azam Sports Federation pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara.
Kusema kweli, Yanga tuko sawa sawa na kikosi kilichosajiliwa Yanga hakijawahi kusajiliwa kwa mwaka huu. Kwa kweli mwaka huu wamesajili kwa nguvu zao zote, wafadhili na viongozi wameshirikiana kusajili timu hii kwa mapengo mbalimbali, kwa mapengo ya kocha aliyokuwa anataka wachezaji.
tunawashukuru sana viongozi wetu kwa scouting nzuri. Tuna imani na kikosi ambacho kimesajiliwa na tunaamini kwamba tumesajili kikosi safi, kikosi imara kwa ajili ya kile kinachotukabili. Unajua tunashiriki klabu bingwa Afrika, tuna mambo mengi ambayo, lakini pia ligi pia. Kwa hiyo kwa kweli big up Yanga.
Wiki ya Mwananchi ilizinduliwa tarehe 22 mwezi huu huko visiwani Zanzibar na inatarajiwa kuhitimishwa tarehe 29 mwezi huu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo klabu ya Yanga itacheza dhidi ya Zanaco kutoka kule nchini Zambia. Kiliani Silvini, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, na sasa ni wasaa wa dira ya michezo kimataifa ambapo wagonga nyundo wa London club ya West Ham United wameifunga Leicester City magoli 4-1 kwenye mechi ya ligi kuu England. Mwanamichezo wetu Adriano James ametuandalia mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa.
Tukiwa bado kwenye dirisha la usajili, vilabu mbalimbali barani Ulaya vimeendelea kufanya sajili kwa ajili ya kuimarisha vikosi vyao ndani ya msimu huu. Tukianzia kwenye klabu ya West Ham United yenye maskani yake jijini London, ipo mbioni kukamilisha usajili wa beki Mfaransa kutoka Chelsea, Kurt Zouma, ili kujiimarisha kwenye safu yake ya ulinzi. West Ham na Chelsea wamekubaliana kwa maneno, huku dau la beki huyo linatajwa kufikia thamani ya euro milioni 30. Wakati huo West Ham United na Zouma wameshakubaliana maslahi binafsi. Chelsea ipo tayari kumuuza beki huyo mwenye umri wa miaka 26 ili kukamilisha usajili wa beki kutoka Sevilla ya nchini Hispania, Jules Kounde mwenye thamani ya euro milioni 68. Hapo jana klabu ya Olympique Lyon ya nchini Ufaransa imekamilisha usajili wa kudumu wa mshambuliaji Xherdan Shaqiri kutoka kwa majogoo wa nchini Uingereza Liverpool kwa dau la paundi milioni 9.5. Shaqiri mwenye umri wa miaka 29 amejiunga na Liverpool mwaka 2018 akitokea Stoke City ya nchini Uingereza, huku moja ya mchezo ambao alionyesha kiwango bora zaidi ni kwenye mchezo wa raundi ya pili ya michuano ya UEFA Champions League dhidi ya Barcelona ambao aliisaidia timu yake kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Tukihamia huko nchini Ufaransa, klabu ya PSG inafikiria kumsajili mshambuliaji wa Everton Richarlison kama mbadala wa mshambuliaji wao mahiri Kylian Mbappe endapo atajiunga na miamba ya nchini Hispania Real Madrid. Kinda huyo wa Kibrazili mwenye umri wa miaka 24 alijiunga na Everton mwaka 2018 akitokea Watford. Amekuwa na kiwango bora tangu ajiunge na klabu hiyo inayopatikana jijini Liverpool. Kwa upande mwingine, kiungo wa klabu ya Arsenal aliyekuwa anacheza kwa mkopo klabu ya Atletico Madrid Lucas Torreira anakaribia kujiunga na miamba nchini Italia Fiorentina kwa uhamisho wa mkopo, huku kukiwa na chaguo la kumsajili jumla kwa dau la paundi milioni 12.8. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 25 anarejea kwenye ligi hiyo baada ya kuondoka 2018 akiwa mchezaji wa Sampdoria na kujiunga na Arsenal. Tukiangazia michezo mbalimbali iliyopigwa hapo jana kwenye ligi kubwa barani Ulaya, hapo jana kwenye ligi kuu nchini Uingereza kulikuwa na mchezo mmoja uliowakutanisha West Ham United wakiwa kwenye dimba lao la London Stadium wakiikaribisha Leicester City, ambapo mpaka dakika 90 zinatamatika mwenyeji aliibuka na ushindi wa magoli 4-1. Magoli ya wabeba nyundo hao yaliwekwa kimiani na Pablo Fornals mnamo dakika ya 26, Said Benrahma dakika ya 56 na Michael Antonio akifunga magoli mawili dakika ya 80 na dakika ya 84. Huku lile la kufutia machozi la Leicester City likifungwa na kiungo mahiri Youri Tielemans kwenye dakika ya 69. Huko kwenye La Liga hapo jana kulikuwa na michezo miwili. Mchezo wa mapema uliwakutanisha Osasuna na Celta Vigo, mchezo uliomalizika kwa suluhu ya bila kufungana, wakati mchezo mwingine ulikuwa kati ya Getafe walioalika Sevilla na Sevilla kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa dakika za nyongeza likiwekwa kimiani na mshambuliaji Eric Ramira. Tukimalizia huko nchini Italia, ligi ya Serie A, mchezo miwili ilipigwa pia, huku mchezo wa kwanza ulikuwa kati ya Cagliari na Spezia uliomalizika kwa sare ya mabao 2-2, na mchezo wa mwisho uliowakutanisha Sampdoria dhidi ya AC Milan mpaka kipenga cha mwisho cha mwamuzi kinapulizwa, AC Milan wanaibuka na ushindi wa goli 1-0. Nikiripoti Dira ya Michezo Kimataifa, mimi ni Adrian James, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho, na hivi ndivyo Adrian James anavyotuhitimishia Dunia Duara kwa siku ya leo, ambapo nikukumbusha ulikuwa nami Neema Mlai. Nikusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea. Mlimani TV, elimu kwanza.